الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Sifatu Umrati Nabii sallallahu alaihi wasallam li Abdullah al-Iryani, tulikuwa tumeanza kutaja katika tawaf yale ambayo yapendekezwa, mustahabatu, yale mambo yanayopendekezwa katika tawaf. Tukamalizia jana mambo manne, na leo biidhnillah taala tutaanza la tano, al-ittibaa fi al-ashwat kulliha. Al-ittibaa وهو أن يجعل وسط ردائه تحت عاتقه الأيمن ويجعل طرفيه على عاتقه الأيسر ويكون منكبه الأيمن مكشوفا. الطباع ni pale mtu kuiweka sehemu ya katikati ya ridhaa yake chini ya mkono wake wa kulia na pembe zile mbili kuziweka upande wa bega la kushoto, liwe bega la kulia litakuwa wazi, kushoto litakuwa limefunikwa. Hii ndiyo al-ittibaa, na hili jambo nafikiri sote tushawaona wale wanaofanya umra wakilifanya. Fil ashwaq kulliha. Wa min al-jahl al-ittibaa min hin al-ihram ila at-tahallul. Katika jahli ambayo baadhi ya watu hufanya ni kule kufanya ittibaa wa mwanamtu bega lake liko nje kuanzia aanze kuvaa ile ihram mpaka amalize bega liko nje. Sheikh Ibn Uthaymeen amehukumia watu kama jahili. Sasa ikiwa tutawahukumu watu kuwa ni wajinga kwa hili jambo, ukimwona tu ujue ni mjinga yule, ndio utajua wajinga wangapi. Ukienda utajua wajinga ni wangapi. Pengine labda nisipofanya mubalagha tuweza kusema asilimia kama 70 kwenda 80 watu wafanye hivi, kuonyesha kuwa hata zile ibada sisi tunazozifanya hatuzijui wala hatutaki kuzisoma. Kwa kuna haja kubwa ya watu kabla ya kuanza kufanya ibada, mwanzo mtu aisome ile ibada ili asifanye kwa ujinga. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema min al-jahli al-ittibaa' min hin al-ihram ila at-tahallul. Yuko juu ya ndege, bega liko wazi la kulia, yuenda tu gongesha pasipoti, bega wazi, yuendao enda wewe afanye umra yake. Baada ya kumaliza tawafu atakana ajifunike mabega yake, bado tu kikwapa nje, aswali raka mbili, bega nje, aenda kwenye sa'i baina Safa wal Marwa, bega nje, mpaka enda kunyoa, bega nje, ndio avue. Hii ni katika jahili. Ittibaa ni katika zile al-ashwat, ile mizunguko katika al-Kaaba, tawaf peke yake. Bimaana ittibaa itaanza pale unapotaka kuanza nini, taufa ya kwanza, ndio utaweka kisha uanze tawaf. Ukimaliza utakusha rak'atain, bali ukimaliza jambo la kwanza fanya nini? Wafunika lile bega lako.
ili kuswali rakaa mbili. Fi al-ashwat kulliha wa ila istihbab dhalika dhahaba al-jumhur. Ili jambo ambalo lapendekezwa kwa kauli ya jumhur al-ulama. لحديث يعلى ابن أمية رضي الله عنه قال: طاف النبي صلى الله عليه وسلم مطبعا وعليه برد، رواه الترمذي. يعلى بن أمية رضي الله عنه سيما alitufu Mtume صلى الله عليه وسلم akiwa amefanya ittibaa. Nafikiri sasa inaeleweka nikisema hivi. Walburd kisa mukhattat, ni kitambara ambacho kina nini? Kina mistari mistari. Na si lazima mtu kuvaa nguo nyeupe, ingawa ni bora zaidi. ولحديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه اعتمروا من الجعرانة فرملوا بالبيت وجعلوا أرديتهم تحت آباطهم قد قذفوها على عواتقهم اليسرى. Ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walifanya umra kutoka Al-Ji'rana au Al-Ji'rana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walifanya ramal. Ramal ni kule mtu kutembea lakini kana kwamba yukimbia, yani si mbio wala si kutembea, katikati, tikisa yale mabega huku kienda. Kisha wakaweka ridaa zao chini ya mikono yao ya kulia, yani bega likawa wazi, wakatupa zile sehemu nyingine upande wao wa nini wa kushoto. Wa fi riwayatin faramalu thalathan wa mashaw arba'an, wakafanya ramal kule kama mfano wa nini wa kukimbia, lakini si kukimbia wala si kutembea, kutikisa yale mabega kukenda tatu na nne wakatembea. Rawahu Abu Daud. Hivi ni jambo la tano ambalo la pendekezo. Sadisan, الرمل للرجال في الثلاثة الأشواط الأولى كلها. الرمل هو الإسراع في المشي مع تقارب الخطى، ni kule mtu kufanya haraka katika kutembea na hatua zake ziwe karibu karibu, ndio ramal. Wa huwa al-khabat, yani mabega yatikisika huku wakanyaga haraka haraka. Wa huwa mustahabun lilmu'tamiri walqadim bila khilaf, na hili jambo la pendekezo kwa mwenye kufanya umra katika mizunguko mitatu ya mwanzo na yule anayekuja afanya tawaf alqudum, na hii hakuna khilaf baina wanawavyuoni. Wa awwalu ma sunna ar-ramal fi umrati al-qadha, ile umra ambayo Mtume sallama alikuja mwaka unaofuata baada ya sulhu al-Hudaybiyah, ndio mara ya kwanza kabisa kuanza iki kitendo cha ar-ramal katika nini tawaf, ighadatan lilmushrikin, ili kuwatia hasira zaidi washirikina waudhike zaidi. Thumma sara sunnatan wa sha'iratan ila yawm alqiyama, kisha ikawa ni sunna na ni shaira ya umra au ya tawaf mpaka siku ya kiyama. Kuna tukio ambalo alieleza Ibn Abbas katika Bukhari na Muslim, qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu Makkah wa qad wahanatuhum humma Yathrib. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliingia Makka na walikuwa wamedhoofika kwa homa iliyowapata Madina. Kama hivi sasa kwa mfano hapa kwetu kumezuka hii homa mnayoiona, sallallahu yuhafina wa iyyakum, Allah aondolee Waislamu maradhi yao. Yakikupata yakwisha, yani hauna nguvu mpaka utakapo ila an yasha Allah.
Sasa Makuraish wakaanza kusema, qala almushrikun innahu yaqdamu alaykum ghadan qaumun qad wahanatuhum alhumma walaqu minha shidda, kesho mtajiliwa na watu hapa madhaifu, wamepigwa na mahoma, wamepata tabu, hawana nguvu. Kwa hivyo wakawa wafanya kama istihza. Fajalasu mimma yali alhijr, wakaketi katika upande ule wa nini, wa hijr. وأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا ثلاثة أشواط ويمشوا بين الركنين ليرى المشركون جلدهم. Ikawa Mtume sallam amewaamrisha katika ile mizunguko mitatu ya mwanzo fanya nini? Ramal. Hasa wakifika upande wa washirikina ndio waonyesha zile nguvu zao zile, yani tuko fiti sisi, si mchezo. Anza kufanya ramli, na mtu akitembea namna ile si mgonjwa, mgonjwa huyu mgonjwa atembea namna hii. Wakifika upande wa ule nguzo zile mbili Shamiain, ambapo hawaoni hawa, watembea. Wakifika upande huu waanza tena. Makureish wakawa watizama, anataka kuonyesha kwa sisi tuna nguvu. Faqala almushrikun, washirikina wakasema, haula alladhina za'amtum anna alhumma qad wahanatum, hawa ndio wale nyinyi mwadai kuwa homa eti imewafanya madhaifu hawa, au madhaifu hawa. Haulai ajladu min kadha wa kadha, hawa na nguvu, ni wakakamavu kuliko jambo kadha wa kadha. Qala Ibn Abbas ولم يمنعه أن يأمرهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليهم. Ni huruma masahaba wake Mtume salama kuamrisha zote wafanye vile. Moja tatu tosha. Ushajua sisi nani. Hizi nne sasa tutembee. Faida. قال النووي في شرح مسلم اتفق العلماء على أن الرمل لا يشرع للنساء. واتفاق ya wanavyuoni kuwa ramal si sawa, haijuzu kwa nani? Kwa wanawake. Kama la yushra'u lahunna shiddatu as-sa'i baina as-safa wal marwa, kama vile Safa wal Marwa pale pale pa kukimbia wanawake wafanya nini? Hawakimbii, kwa sababu asili ya mwanamke ni satra, kuwa jistiri, na haya mambo lau kama atayafanya ile sitra itafanya nini? Itaondoka. Allahu musta'an. الرمل للرجال. قال ابن المنذر أجمع أهل العلم على أنه لا رمل على النساء حول البيت. وإجماع ya wanavyuoni kuwa wanawake hawafanyi hiki kitendo cha ramal. Wala baina safa wal marwa, na pia baina safa wal marwa hakuna kukimbia kwa wanawake. Walaysa alayhinna at-tibaa, na pia wanawake hawafanyi at-tibaa. Wadhālika lianna al-asla fihi idharu al-jalad, kwa sababu asli ya tibaa ni kuonyesha nguvu, kuwa mtu ni mkakamavu ana nguvu. Wala yuqsadu fi dhalika, ولأن النساء يقصد فيهن الستر, wanawake hawakusudii kuonyesha nguvu zao, na pia wanawake kwa wao ni sitra. وفي الرمل والطباع تعرض للكشف, ama kufanya tibaa na ramal, hii ndio ataonekana yule mwanamke, natakikana ajistiri. Allahu musta'an. في الثلاثة الأشواط الأولى ولا يكون الرمل والاطباع إلا للمعتمر والقادم في الحج. هي رمل na itibaa ni ya watu wawili peke yake, anayefanya umra na yule aliyekuja afanya tawafu alqudum atakufanya nini? Haji, au peke yao. Wala yushra'u tadaruku ar-raml. Kwa mfano mtu amesahau akatembea tatu za mwanzo, mimi sikufanya raml bana, na ni sunna, wacha sasa nilipize, aanze kulipa. Falau tarakahu fi thalathati lam yaqdihi fi al-arba, ikiwa umeiacha katika zile tatu za mwanzo basi imepita. Kwa hivyo ar-ramal lirrijali fi thalathati al-ashwat al-ula kulliha, katika mizunguko ile ya mwanzo yote. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam fi hajjati al-wadaa, Mtume salama alifanya jambo katika hajjati al-wadaa.
وأما حديث ابن عباس المتقدم وفيه المشي بين الركنين فمنسوخ. Kule kutembea baina ruknain ashamiyain ni mansukh, imefutwa hukumu yake. لأنه كان في عمرة القضاء سنة 7 قبل فتح مكة. Sababu ilikuwa katika umra al-qadha mwaka wa 7 kabla fathu Makkah. Ama sasa mtu akienda mzunguko mzima atafanya nini? Ramli. Sio hata ikifika ruknai ashamiyain kuwa zile rukn mbili za Sham kuwa atatembea, la bali atafanya raml mzunguko mzima. لحديث جابر رضي الله عنه في صحيح مسلم قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رمل من الحجر الأسود حتى انتهى إليه 3 أشواط. جابر بن عبد الله رضي الله عنه سمع nimemuona Mtume صلى الله عليه وسلم akifanya raml kutoka katika Hajar al-Aswad mpaka akamaliza mizunguko mitatu yote afanye nini? Raml. Na hii kafuta hivi. ولحديث ابن عمر رضي الله عنه في صحيح مسلم رمل من الحجر إلى الحجر 3. Mtume sallam alifanya ramal kutoka katika Hajar al-Aswad mpaka kufika katika Hajar al-Aswad mara tatu. Wamasha arba'an, akatembea zile nne zilizobakia. Kwa hizi ni dalili ya kuwa kitendo hiki ni sunna katika mizunguko mitatu ya mwanzo. Katika mambo yanayopendekezwa istilamu rukni al-yamani bil-yadi fi kulli shawtin duna taqbil wala takbir. Istilamu rukn al-yamani سمي يمانيا لأنه من جهة اليمن، ويطلق عليه وعلى الحجر الأسود الركنان اليمانيان، ويستحب استلامهما بالإجماع، ويستحب استلامهما بالإجماع كما في شرح مسلم. Imeitwa rukn al-yamani kwa sababu imeelekea upande wa Yaman. Na hii rukn al-yamani pamoja na rukn ile nguzo ile ambayo iko Hajar al-Aswad, zote hizi mbili zaitwa ar-ruknani al-yamaniyani, kama vile zile zingine zaitwa ar-ruknani ash-shamiyani, zaelekea Sham. Na imeitwa hii pamoja na rukn ya Hajar al-Aswad taghliban, sio kuwa ile rukn ya Hajar al-Aswad imeelekea Yaman. Na yapendekezwa kushika ile nguzo ya Yamani kwa ijma'. Na nguzo ya Yamani ni ile nguzo ambayo ni kabla ya nini? Nguzo ya Hajar al-Aswad. Kushika kwa mkono katika kila mzunguko pasi na kuibusu wala kuleta takbira kama ilivyo katika Hajarul Aswad. Na ikiwa utapita bila kuweza kuigusa kwa mkono, haunyoshi mkono kama unavyofanya katika Hajar al-Aswad, bali wapita tu kama kawaida. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما في صحيح البخاري وصحيح مسلم قال ما تركت استلام الركنين اليماني والحجر منذ رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلمهما في شدة ولا رخاء. ابن عمر سيما sikuacha kugusa rukn al-yamani na Hajar al-Aswad kutoka nimuone Mtume salama akizishika, iwe ni katika shida iwe ni katika raha, lazima niguse. Na Ibn Umar alikuwa akifuata sana Mtume sallam akifanya jambo alikuwa akifuata, haangalii kulia wala kushoto, radhiallahu anhu warda. Katika masahaba ambao walikuwa wajulikana kushikamana sana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعند أبي داود بلفظ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع أن يستلم الركن اليماني والحجر في كل طوفة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa hawachi kushika rukn al-yamani na hajar katika kila tawafa anaifanya, kila mzunguko. وفي صحيح مسلم عن ابن عباس قال لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستلم غير الركنين اليمانيين. Sikumuona Mtume salama akishika sehemu yote katika al-Kaaba isipokuwa nguzo hizi mbili, ar-rukn al-yamani na al-hajar al-aswad. Ama zile nguzo zingine zile usijishughulishe, Sababu hakushika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wengine huku kwetu balaa, mtaka tu nshike ule ukuta tu basi, ndio upate nini? Ili aje awaambie wenzake huko ushashika al-Kaaba wewe. Sisi vituko hivi. Unshika sehemu gani katika al-Kaaba? Je, hiyo uliyoishika hiyo wajikaribisha na Allah na kushika sehemu hiyo ni ibada? Ni ibada kushika sehemu kama hiyo? Utakuta wengine watu wazima kwenye zahma, una nini? Na hii tabu mara nyingi kwa upande wa kina mama. Kama mimi nataka pale chini pale, hata kama kuna sehemu ambayo ni ya sahali kufanya tawafu, nataka pale chini, kwani nataka niguse ile Kaaba. Mama, kuna zahma pale na matatizo. Nakumbuka wakati mmoja tufanya umra, mama mmoja akasema nataka kugusa pale, na mzee mmoja sana mimi nataka kugusa. Basi mwenzangu mmoja ndio alikuwa na grupu lake ile nazungusha, wapeleka. Nikamwambia mimi siendi pale, mimi nenda huku mwisho mwisho, kwa nataka kunifuata ende huku mwisho, kile mle mimi siingii pale. Hata kwenda na wao, zunguka kwanza, kuzunguka ya pili ya tatu, naona watu wamejibwaga huko. Mama mmoja kazirai huko na mzee mmoja hawezi tena kutembea huko. Kunani vipi mlishika? Mwanangu tuwate. Si niliwaambia mjitie kwenye dhiki? Kwani kugusa tu al-Kaaba, hata kugusa al-Kaaba sema. Hakuna sunna ya kuwa mimi nimegusa al-Kaaba. Umeshika rukn al-Yamani, Hajar al-Aswad, alhamdulillah. Ama sehemu zingine zote hizi za kushika Mtume sallam, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuzishika sehemu kama alivyotaja Ibn Abbas, wala sio mimi. Kuna wengine watatafsiri akisema nini, ona dharau al-Kaaba wale mawahabi. Mbona muongo? Sisi tuzungumza alichokifanya Mtume sallama kwenye al-Kaaba, kwa yeye Ibn Abbas tena yasema sisi lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastalimu ghayra ar-ruknayn al-yamaniyayn, yani ar-rukn al-yamani wal-hajar al-aswad. Allahu musta'an. Tutaendelea vile vilivyobakia katika mustahabbat katika darasa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.